Jioni hii imekuwa afueni kwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal baada ya mahakama kuu kumpunguzia dhamana aliyokuwa amepewa hapo jana kutoka milioni 100 hadi milioni 10. Haya yamejiri huku wakazi wa kaunti hiyo ya Samburu wakiandamana na kulalamikia kuendelea kuzuiliwa kwa gavana wao, kama anavyotuarifu Hassan Mugambi.
Ndivyo hali ilivyokuwa mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wakazi hapa wakiandamana, sababu yao ikiwa ni kuendelea kuzuiliwa kwa gavana wao Moses Lenolkulal kwa siku ya pili na dhamana ya milioni 100. Baada ya subira ya siku nzima katika mahakama kuu, ombi la rufaa dhidi ya uamuzi wa hakimu katika mahakama ya kuangazia kesi za ufisadi Douglas Ogoti lilikubalika, na sasa gavana Lenolkulal atalazimika kulipa kima cha shilingi milioni 10 na wala sio milioni 100 kama ilivyoamrishwa hapo awali. Jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi pia alipunguza bondi hadi shilingi milioni 30 na mdhamini mmoja wa kiasi hicho kutoka milioni 150 aliyoamuru Ogoti. Hata hivyo, uamuzi wa Jaji Ngugi haukubatilisha amri ya mahakama kusalimisha stakabadhi zake za usafiri. Vilevile atahitajika kukaa mbali na ofisi za kaunti hiyo hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kukamilika. Wakati huo huo, washukiwa wenza akiwemo naibu gavana katika kaunti ya Samburu na maafisa 13 wanatarajiwa kufika mahakamani hapo kesho kukabiliwa na mashtaka katika kesi hiyo ya sakata ya milioni 84 za mafuta ya petroli katika kaunti hiyo. Huku gavana akiwa amepokea afueni baada ya kupunguzwa kwa dhamana yake kwa asilimia 90, sasa washukiwa wenza huenda wakafika mahakamani hapo kesho wanapotarajiwa wakiwa wameshusha pumzi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.